Na hata mimi namuona huyo kaka yake Polepole anazungumza masuala mengi.
Agostino.
Agostino Polepole. Hili jina la Polepole, yule anaitwa Humphrey, huyu anaitwa Agostino, wote ni watoto wa mzee Polepole. Kwa hiyo huyu ni mkubwa, huyu mdogo. Lakini kiuhalisia bado naendelea kusisitiza kwamba sisi Watanzania wote na mamlaka hatuelewi kama Polepole alikuwa nchini na hatujui kama yupo nchini. Sisi tunaamini kuanzia trendi yake yuko nje ya nchi na alikuwa anafanya zile presi zake zote akiwa nje ya nchi. Sasa kama alikuja nchini, hilo ni swala jingine, kwa sababu nimeona mama anaongea, mama yake mzazi, lakini nimeona Agostino ambaye ni kaka yake naye anazungumza, lakini na vitisho vingi. Sisi tunaendelea kumsisitiza tu Agostino kwamba kwani Polepole alikuwa nchini na alikuja lini? Hii asaidie vyombo vyetu vya polisi na vyombo vya ulinzi na usalama ili vielewe hiyo sinema ni sinema gani, kwa sababu ndugu yangu, hii mnajua kuna sinema inaendelea nchini. Uchaguzi mkuu una mambo mengi. Huo uchaguzi mkuu hauendi kivivi, na wenzetu hawa wa upande wa pili wameshatisha kwamba hakuna uchaguzi na lolote litakalofanyika wao wana namna ambayo inaweza kusaidia kuzuia uchaguzi huu. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama na serikali vinaamini uchaguzi upo. Lakini tumemwona Agostino anatisha, lakini anaeleza kwamba vyombo vya ulinzi viliingia mule ndani. Sasa sisi kwenye usawa huu wa simu janja, usawa huu wa simu janja, kila mtu ana simu janja mfukoni. Hata kama ingekuwa giza, mtu unaweza kurekodi. So kama aliwaona vyombo vya ulinzi na usalama vinaenda mule ndani, angerekodi. Lakini ndio maana mnaona hamna kitu chochote kipya zaidi ya nabobwaja, vyombo vimeingia mule ndani, vimevamia ile nyumba. Nani amevamia? Sisi hatujui, kwa sababu sisi tunaamini Polepole hakuwa nchini hapa, alikuwa nje ya nchi. Na ndio maana trendi ya matukio yake yote anaeleza yuko nje ya nchi. Kwa sasa hii tunakuja kusikia ghafla mtu kachukuliwa, sijui tunaona mtu wamepakapaka damu kwenye nyumba, sijui nyumba iko Mabwepande, ila sio nyumba yake, inasemekana ni nyumba ya kupanga. Sasa huyu kaka yake Polepole nafikia yuko nchini, kwa sababu trendi za Polepole maisha yake yote anatuambia aliyoko nchini ni dada yake na mama yake mzazi. Huyu hata unapomwona anazungumza mambo ambayo unamuona kabisa yuko nje ya nchi. Lakini kama yupo, vyombo vya ulinzi na usalama vimeshamuita aende akaripoti, atoe tangible ushahidi ili vichukue hatua. Unajua haya mambo ya kusingizia kila siku vyombo vyetu, kila siku vyombo vyetu, sijui tunaelekea wapi, tunalipeleka wapi taifa. Lakini bahati nzuri msemaji wa jeshi la polisi na msemaji wa serikali amejitokeza na amesema, na hata yeye amemuuliza swali na akawajibu. Kuna swali ambalo liko mitandaoni, oh, kwa nini msemaji wa serikali hajawahi kutoa tamko lolote kuhusu Polepole? Yeye amewajibu, amewaambia vinavyoruhusiwa kutoa tamko ni vyombo vya ulinzi na usalama, na kila yeye kazi yake ni kusema, lakini kila keria ina sehemu yake sahihi ya kuzungumziwa. Na ndio maana immediately baada ya Polepole kutoweka, sijui mnasema ametoweka, sijui yuko nchini, vyovyote tufanye, alikuwa nchini au hayuko nchini, lakini jeshi letu la polisi lilizungumza kupitia msemaji wake wa jeshi la polisi. Mambo ya trend drama ambayo tunayaona yanaendelea kutokea ni mengi. Leo zilibaki siku 16. Kwa trend mtaendelea kuiona hiyo, bado picha bado kabisa.
Kwa hiyo Polepole kwa hayuko nchini.
Mimi naamini Polepole hakuwa nchini.
Sasa mbona juzi tuliona familia yake, mama yake na ndugu zake wengine walikuwa mahakamani katika siku ambayo tunaelezwa kwamba ilikuwa ni siku ya kwenda kufungua sijui shtaka mahakamani, sijui tumeona hata mwanasheria Kibatara naye ni mmoja kati ya mtu ambaye pia inaelezwa kwamba analisimamia hilo swala la Polepole.
Nimemwona Kibatala.
Hii vipi? Familia ilikuwepo pale, lakini pia inaelezwa kwamba alikuwa hayuko nchini.
Ehe, mimi ndio maana anasema kama Polepole alikuwa nchini, mama yake mzazi anajua alipokuwa na kaka yake alikuwa anajua alipokuwa. Sababu haiwezekani kweli sisi tunaamini hayupo nchini au familia yake inajitokeza mahakamani na tunasikia mama yake mzazi anazungumza maneno, oh, aletwe akiwa hai au akiwa amekufa, mumlete mwanangu. Kwa hiyo mama mzazi anajua Polepole alipokuwa, na ndio maana bado jeshi la polisi linatakiwa liende mbali zaidi, mama yake naye aitwe akatoe ushahidi pale polisi, ili awaeleze polisi Polepole aliingiaje nchini na aliingia kwa kupitia nini. Kwa sababu ngoja nikwambie mwandishi wa habari, Trend ya Polepole mnakumbuka alikuwa balozi. Balozi ambaye aliamua kuachia ubalozi kwa barua ya mitandaoni. Yani maana yake mtu ameamua kuandika barua mitandaoni kwamba nimeachia ubalozi. Kwa hiyo mteule wake aliyemteua hajui yuko wapi. Mamlaka za kidiplomasia za pale Cuba Havana, viongozi wale wa mule ndani kwenye ubalozi, secretariat sijui nini, hawajui Polepole alipo. Yani manake vyombo vyetu vya kiserikali viliwasiliana na Havana, viliwasiliana na waziri wa mambo ya nje, viliwasiliana na viongozi wote wanaohusika na masuala ya mambo ya nje, lakini viongozi wale walikuwa hawajui. Lakini kumbe mama Polepole anajua na kakake anajua kwamba alikuwa nchini. Kwa hiyo hao wote wakiitwa wanaweza kutupa ushahidi aliingia lini nchini na aliingiaje. Kwa sababu ujue, kwa niwaambieni, pale ukifika mkoa wa Mara pale ambapo Polepole alihudumu kama mkuu wa wilaya Musoma mjini pale. Ukifika pale tuna mpaka pale wa Tarime. Sisi wengine vijana ambao tumekuwa tulikuwa tuna uwezo wa kuingia kwa chocho. Tunaingia kwa chocho, tunaingia mpakani, tunavuka, tunaenda Kenya. Na hata huyo nini huyo Mrakichui huyo Heche anajua yeye mwenyewe mara nyingi amevuka ile mipaka ameenda Nairobi. Juzi atueleze yeye passport alitoa wapi kwenda kukutana na chama cha Safina kule Nairobi. Atueleze huyo Heche familia yake kwa nini amepeleka Nairobi Kenya. Kwa nini baada ya kupeleka hiyo familia yake Kenya aligonga wapi passport? Kwa hiyo aache mambo ya drama, yani drama na kujidai kwamba anajua, aache. Kwa sababu yeye mwenyewe tumemshuhudia juzi amefika Tarime na akaondoka kwenda Nairobi Kenya kwa ajili ya kukutana na viongozi wa Safina eti tu wamsaidie Gen Z sijui kwa ajili ya tarehe 29 maandamano. Kwa hiyo mimi ninachoamini na bado nitaendelea kuamini, Polepole hakuwa nchini.
Kwa hiyo mama inawezekana pia akawa anatania katika hili.
Mama atanii, si ndio nasema?
Maana alikuwa mahakamani naye.
Ndio maana nasema kwamba inawezekana mama yuko sahihi. Sisi hatujui. Yaani sisi wa Tanzania, na ndio maana unaona Watanzania wamelipuuza hili swali. Yaani Polepole kuanzia mwanzo anaongea amepuuzwa Humphrey. Wanamuona ni mtu ambaye ametumika. Lakini hata katika hii wanaosema kupotea kwake, unaona Watanzania wamempuuza. Kwa sababu Watanzania wanaamini Polepole hakuwa nchini, alikuwa nje ya nchi. Ila inawezekana mama mzazi na kaka yake wanajua. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba mama anaongopa, hapana. Inawezekana anajua. Ila atueleze Polepole aliingia nchini lini, ili vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vianze kufuatilia kwa nini mtu ana nyumba yake Masaki, ameacha nyumba Masaki, ameenda kupanga nyumba Mabwepande, amelipa kodi sijui nini. Kwa hiyo vitu kama hivi vitasaidia jeshi letu, lakini tukishaelewa tutaelewa nani amemchoma. Yani vyombo vikishaelewa huyu jamaa ametoka nyumbani kwake Masaki, amepanga nyumba nzima upande ile nyumba ukiangalia ni nyumba nzima, si ndio? Ana majirani. Lazima tufuatilie ni nini kimetokea, na ndio maana kama mna kumbukumbu nzuri yule Humphrey amepotea, wanaposema amepotea ni jana yake ameongea mtu mmoja anaitwa Captain Tesha. Yaani baada ya Captain Tesha kuzungumza tone zile zile za Humphrey, yaani mambo yale yale ya Humphrey, baada ya siku moja tunaona tu damu, hatumuoni mtu. Na yule captain ni mwanajeshi manake. Ghafla tu huyu captain amezungumza Tesha, alafu ghafla tu tunashuhudia madamu kwenye nyumba. Sijui drama gani, mimi hata mpaka sasa hivi sielewi.
Wanakosema brother Yona Wachanze kwamba kuna mchezo kati ya Tesha na Polepole.
Kuna mchezo sasa, haiwezekani mtu amejitokeza. Hatukuwahi kushuhudia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikiwa kama kwenye kuasi, hakuna. Yaani hatujawahi kusikia mwanajeshi tena level ya captain. Level ya captain ni afisa ambaye anaweza kumiliki vikosi kuanzia kikosi cha wanajeshi 20 mpaka 200. Yaani captain ndio mwenye uwezo wa kumiliki vikosi vikubwa kuliko wengine wote, hata Lieutenant Colonel wale wanamiliki labda kambi sijui nini. Lakini huyu mtu ambaye ana level ya captain, kwanza angalia drama aliyocheza, angalia mchezo aliocheza. Yule wa Burkina Faso anaitwa Captain Traore, ana T. Huyu akamtafuta anaitwa Captain Tesha, ana T. Kwamba kututisha Watanzania kwamba kuna mamlaka inaenda kuchukuliwa.
Kuna T nyingine inaenda kuchukua.
Kwamba T ya Traore Burkina Faso ilichukua nchi. Sasa kuna T nyingine inaitwa Tesha nayo inaenda kuchukua Ya Tanzania.
ya Tanzania.
Angalia hiyo drama sasa. Sasa hiyo drama ya Tesha, ya Captain Tesha katika kuelekea kule wanapoelekea, kesho yake Yaani baada ya kesho yake, kesho kutwa yake tukashuhudia damu, tunasikia Polepole kapotea. Na kweli tunamwona mamake anajitokeza, anaenda mahakamani, tunaona kakake
Kwa hiyo wanataka kusema pengine Tesha anajua Polepole pia alipo.
Drama zao zinaendelea. Sasa sisi tunajuaje? Kwa sababu hatujawahi kushuhudia kitu kama hiki kwa mwanajeshi. Sasa mimi ndio maana nikasema sisi tufanye ile jamani mwanajeshi. Yaani tuache kabisa. Ndio maana statement ya jeshi ilikuwa fupi sana. Yaani hakuna maelezo mengi, ni na ta imeisha hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa yule Kapteni Tesha ni nani? Baada ya Tesha kuzungumza hatukumuona Polepole. Tunasikia amepotea. Kwa nini ambao mnasema yuko nje ya nchi, uwe mama yake au kaka yake? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi tunatakiwa kama Watanzania tuchukue tahadhari, na ndio maana sisi tunaendelea kusisitiza kwamba hizi drama ziendelee kuwa drama, lakini huyu Polepole hakuwa nchini. Na mamlaka za kiserikali, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia vijue kama kweli alikuwa nchini na aliingiaje, lakini wanamhitaji sana kaka yake yule Polepole ambaye ni Agostina, lakini vile vile wangemhitaji na mama yake ili awasaidie aliingia nchini lini, ili tujue ameingia kwa njia ya chochoro au ameingia kwa njia gani nchini.
Unaweza moja kati ya kitu ambacho kaka yake Polepole Agostina akizungumza kwambia kwamba ametumiwa ujumbe na Abduli ambaye tunaamini kwamba ni mtoto wa mama rais wetu. Ameona kama kuna vitisho fulani anampiga. Alisema kwamba hunijui mimi, hujui CV yangu, hujui profile yangu. Ulimsikia anasema Agostino, yani inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo kama anaambia kwamba wewe unijui hivi, unamfahamu baba yake Polepole labda alikuwa na wadhifa gani, na ndio maana pia anapata nafasi ya labda kumnyoshea kidole mtoto wa rais.
Kaka yake Polepole hakuwa na nyadhifa yoyote zaidi ya masuala yake ya kutafuta maisha nje ya nchi. Ujue mdogo wao amefanikiwa sana. Alianza kutoboa muda mrefu. Kwa hiyo familia ile nayo unaona ni familia bora. Bahati mbaya baba yao huwa hayupo, alifariki, lakini huyu dada yake, huyo kaka yake, mama yake ni familia bora kupitia mdogo wake. Kwa hiyo hata hiki kinachotokea ndio maana unaona ni drama, kwa sababu haiwezekani. Mliuona ninyi waandishi wa habari huo ujumbe wa Abdul? Kwa sababu hapa ni spana kwa Abdul. Yaani Abdul amekuwa zigo na ukitaka kumuini rais, unajua hapa kuna mtu anaitwa rais wa nchi ambaye wengi walitegemea Dr. Samia atashindwa. Atashindwa kwenye mambo mengi, miradi. Walisema wakati anaingia madarakani, huyu ataweza hii miradi mikubwa, kaimaliza yote. Sasa wanaona kama kamaliza miradi, nchi yetu ni tulivu, amani ipo kabisa. Manake anaendelea kusimamia misingi ile ile ya Chama cha Mapinduzi ya kulinda amani ambayo ni tunu ya taifa. Sasa wakasema huyu mama tumweze wapi? Ndio maana unaona kwa haraka haraka lazima wampige Abdul ambaye ni mtoto wake. Kwa lolote lile, wale ni waongo na ni matapeli. Kwa sababu mimi nawaambia Abdul huyu ndio mwizi. Wewe Abdul sijui kaiba wapi. Abdul ndio ana mabilioni. Sasa leo amefika eti ana vitisho. Ngoja nikwambie, media hizi ukiwa na message unaweza kuionyesha media ikaona. Atoe lile jina la neno Abdul, atumie namba yake ikae namba kavu, ionyeshe kwamba kweli Abdul alimtumia huo ujumbe, au ndio yale yale ya kuendelea kumsingizia mtoto wa rais ili kumkasirisha Dr. Samia. Lakini kuna Abdul vile vile kuna Jakaya Mrisho Kikwete. Hapo bado hajaenda, anaenda na trend hiyo. Akitoka Abdul sasa atafuata Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa ataendelea, na ndio maana Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anahusishwa kwenye mambo mengi kwa sababu uimara wa nchi yetu, rais mstaafu yupo. Uimara wa nchi yetu, Rais Samia unajua ana upendo mkubwa wa familia yake na watoto wake. Kwa hiyo naamini wakina mama wengi unajua wanapenda, hata wewe, hata ninyi waandishi ni wa kiume, mama zenu mnajua wanavyowapenda zaidi ya watoto wa kike Wakina mama wanapenda watoto wa kiume zaidi.
kabisa.
Sasa pale mtoto wa kiume kwa upande wa Dr. Samia ambaye ni mkubwa ni Abdul. Kwa hiyo wanajua huyu ni kipenzi chake, kipenzi cha mama. Kwa hiyo lazima wamuhiti tu. Yaani bado Abdul ataendelea kuitiwa mpaka uchaguzi uishe, wataendelea huko mbele. Kwa hiyo mimi nasema kama ana ujumbe uliotumwa na Abdul, angewaonyesha Watanzania kwamba huu ujumbe nimepewa na Abdul, kuliko kumsingizia mtu kwa sababu ya matakwa yenu. Na ukiangalia hii secretariat ya Humphrey Polepole, yawezekana kaka yake naye alikuwa mule ndani. Hiyo ni secretariat. Yeye alikuwa anakula kwa mbinu hiyo. Sasa anapoona Anapoona haya mambo yameshageuka, alafu inawezekana na yeye alikuwa mule ndani mwa Bepande nyumbani pale, na anajua jeshi la polisi linapoelekea, yawezekana kuna kamera, ndio maana anaogopa, kwa sababu ile nyumba imezungukwa na kamera. Wachukua tuonyeshe. Yawezekana yule jamaa anaogopa, anajua nini kinachofuata baada ya Captain Tesha na ghafla tunaona damu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachosema bado nasisitiza, sisi Watanzania wote unaotuona hatujawahi kujua kama Polepole Humphrey yupo nchini Tanzania. Sisi tunachoamini yuko nje ya nchi.
Unaomba jeshi la polisi lifanye uchunguzi familia ya Polepole.
Jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi, lisiogope, kwa sababu mambo yamekuwa mengi, tunasikia sijui ameongea Umoja wa Ulaya huko.